Acha tena niwahimize ndugu zangu, nitafuta kusema kuhusu lettre V. V tatu ndio nitasema V, lettre iko V, mnajua ma V. Yaani kuko V ya kwanza ni vision, tuseme unaona maono, unaona maono. Ya tatu ni victoire, victory, ushindi. Na ya pili ni vale, bonde. Sasa mtu akishaona maono iko na uhakika ya kuwa amekwisha kushinda. Ushindi uko kabisa kwa imani, victoire iko certain, amekwisha kushinda. Lakini sasa kuko shida ambayo inakuwa hapa ambayo inaitwa ni bonde, vale. Na hapa ndipo watu wanakuwa wanakwama, wanakuwa wanalia sikushinda, kumbe alikwamia hapa. Yaani ni kama vile uko yule ya mlima kuko ushindi, kuko kupe, kuko taji yule ya mlima hapa. Lakini mbele ufike kumlima lazima upitie ndani ya bonde. Na mwa hiyo bonde ndio mnakuwa shida. Watu wengi wanakuwa wanakwama, hawatafika kumlima. Yaani hapa shetani atakuletea vikwazo, utapata maadui, vitisho vya kila aina, atakupiga mabombe, mikuki, yaani miba, kila kitu hapa katika hii bonde. Sasa nitafuta kukuhimiza wakati unafika hapa, hata nakupiga hapa, nakuya huku na huku, napitia kwa fulani, kwa ndugu, kwa nani, wewe unakuwa sa vile hauoni, unajipa moyo, unajikaza ili upate kufikia hiyo ushindi, upate kufikia hiyo kifiko. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu namba 84, ile haya yake ya mwisho anasema, nikikumbuka Sayuni moyo huwaka kabisa. Mbingu anasema kuna jaribu njiani mengi ya kunizuia, na mara nyingi miiba inaumiza miguu, lakini nikikumbuka Sayuni moyo huwaka kabisa, mbingu ninaitazama na kuhimiza safari. Kwa hiyo ndugu yangu, tazama Yesu, umwangalie Yesu, usiangalie magumu inayokuzunguka inayokusumbua, lakini angalia juu, kama vile Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame juu. Akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Ndugu zangu, tujikaze, tutoke katika bonde. Tujapopita katika bonde, tuwe na moyo mkuu. Tujapopita katika vilio, vitisho, vita, matatizo, tuwe na moyo mkuu. Hata kama vinaweza vikaumiza, kupoteza wandugu, marafiki, vinaweza vikauma, lakini tujikaze. Ushindi uko tayari, taji iko tayari. Tupiganie taji, tupiganie taji. Nani Paulo akasema, nakimbia, nakimbia, nakimbia ili nipate kuipokea taji. Akasema hata natesa mwili wangu sana sana, nisije nikakosa hii taji. Nisikie juta nilihangaika na kusumbuka hapa, kisha nisikie pata hii ushindi. Hiyo ndio nitafuta kuhimiza ndugu yangu, ujipe moyo, upigane vita vyema, uwe na moyo mkuu, ujitahidi sana kwa huruma za Mungu. Siku moja utapokea taji. Haleluya. Asante Yesu.